Na nimetangaza maneno ya ufisadi Kenya hii itakoma. Hakuna mtu ataendesha mambo ya ufisadi kwa hii Kenya. Wafisadi wote maneno yao ni tatu. Number one, wahame Kenya. Number two, waende jela. Number three, wasafiri waende mbinguni. Hakuna maneno ingine. There is no other place ya kujificha. Sijui kama tunaelewana. Hatuwezi kuchukua pesa ya wananchi alafu mtu anaenda anafanya pesa yake na bibi yake. Hiyo haiwezekani. Pesa ya wananchi ni pesa ya wananchi. Tumekubaliana? And we are not going to compromise with anybody, whoever you are, whatever political party you belong, which religion you come from, which community you come from, which county you come from. We are going to deal decisively and conclusively with corruption in Kenya so that we can protect public property and public resources and use them for the good of the people of Kenya. Kwa hivyo kama unaendesha mambo ya kupigana ufisadi pande hii, mimi nitakutafutia jembe kubwa ya kulima hiyo watu. Na huko pia mimi napambana na wale mpaka tuhakikisha kwamba hakuna mtu anaiba pesa ya wananchi.
Kindly, Your Excellency, I've seen you have started very well. But be cautious, Your Excellency, that even those ones who will be cheering you, some of them, they want your protection. After plundering public resources, you as our president, I want to plead with you, cross the country, tafadhali, kwa sababu usiposimamisha sasa mambo ya wizi, hata baada ya wewe kutoka itaendelea. Lakini ukikata hiyo mizizi, nimejaribu hapa Kisii, pia napambana na wengine. Your Excellency, tafadhali naomba, including my brothers hapa hawa, nataka niombe kwamba tukikata mtu ambaye alikuwa ni mwizi, msipeleke habari kwa rais kwamba huyu mtu ni wetu. Akuwe wa ODM, akuwe wa UDA, mwizi ni mwizi. We will deal with them and I can give you assurance.